Taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Uongozi wa Katoliki Moshi Online TV unawatakia baraka za Mungu mapadri wote wanaosherehekea siku ya somo wao Mtakatifu Aloyce kama ifuatavyo: Padri Aloyce Makusaro, Padri Aloyce Komu pamoja na Padri Aloyce Urio. Mtakatifu Aloyce Gonzaga alizaliwa mwaka 1568 Machi 9 huko Castiglione del Stiviere nchini Italia. Alikuwa mtoto wa kwanza kati ya watoto saba wa Ferrante di Gonzaga na Marta Tana di Santena. Alipewa jina la Luigi. Baba yake alitegemea mwanaye kuwa askari. Akiwa na miaka 5 alipelekwa katika kambi ya jeshi ili kujifunza. Baadaye akiwa na miaka 8 akapelekwa Florence kufanya kazi katika ikulu ya mtawala wa hapo. Akiwa hapo alipata ugonjwa wa figo ambao aliugua siku zote za maisha yake. Akiwa mgonjwa akapata muda wa kusoma kitabu kuhusu maisha ya watakatifu na akapata muda mwingi wa kusali. Alirudi Castiglione na akapata komunyo ya kwanza akiwa na miaka 9. Aliposoma kuhusu safari za wamisionari wa Jesuiti huko India, alitamani kuwa misionari. Akaanza kwa kufundisha katekisimu kwa watoto wa Castiglione. Akawa pia akiwatembelea Wakapuchini karibu na Casale Monferrato. Familia yake iliitwa Hispania mwaka 1581. Wazazi wake walitakiwa kwenda kumsaidia Malkia Maria wa Austria. Akiwa huko aliambia wazazi wake ni ya kujiunga na shirika la dini. Mama yake alikubali, lakini baba yake akakataa. Mwaka 1584 familia yake ilirudi tena Italia. Mtakatifu Aloyce Gonzaga aliweka wazi tena nia yake ya kuwa padri. Familia yake ikakataa. Akaambiwa akiwa padri atakosa urithi katika familia yao. Mwezi Novemba mwaka 1585, Mtakatifu Aloysius aliamua kuacha vyote na kumtumikia Mungu. Na tarehe 25 Novemba mwaka 1585 alipokewa katika jumuiya ya Wajesuiti huko Roma. Akapewa kusoma katika mji wa Milan, lakini alirudishwa baada ya muda kutokana na kuugua maradhi ya figo. Mwezi Novemba tarehe 25 mwaka 1987 aliweka nadhiri zake, na mwezi Machi mwaka 1588 akaanza kusoma teolojia. Mwaka 1590 alipata maono kutoka kwa malaika Gabrieli kuwa atakufa baada ya mwaka mmoja. Mwaka 1591 ulitokea ugonjwa wa mlipuko katika Roma. Shirika la Wajesuiti lilifungua hospitali kuhudumia waliokumbwa na ugonjwa huo. Mtakatifu Aloyce alijitolea kufanya kazi hapo. Alisaidia wagonjwa, kubeba maiti mitaani na kuwatayarisha kwa ajili ya sakramenti takatifu. Watawa wengi walipata maambukizi na Mtakatifu Aloyce Gonzaga alikatazwa kwenda huko, lakini akaomba kuendelea na huduma. Akiwa hapo naye akapata maambukizi na akaugua. Akalazwa katika hospitali hiyo. Akatembelewa na kuongea na Kardinali Roberto Bellarmine na akapata maono mengine kuwa angekufa usiku wa kuamkia sikukuu ya Ekaristi Takatifu. Akapata mpako wa wagonjwa na akafa akiwa ameangalia msalaba wa Bwana wetu Yesu Kristo. Ilikuwa Juni 21 mwaka 1591 huko Roma. Alitangazwa mwenye heri mwaka 1605 Oktoba 19 na Papa Paulo wa 5 na akatangazwa mtakatifu mwaka 1726 Desemba 31 na Papa Benedikti wa 13. Mtakatifu Aloyce Gonzaga ni msimamizi wa wanafunzi, vijana wa Kristo, vipofu, wagonjwa wa ukimwi na wauguzi wa wagonjwa wa ukimwi.